Hello my viewers, mambo vipi? Mko poa? Hapa niko chini ya mparachichi wangu hapa. Jana niliingia bandani nikaona kuku wangu wameanza kutoa kinyesi ambacho sio sahihi. Na mimi ilikuwa leo ndo nianze kuwalisha majani ya mpapai, mapera kama kawaida. Nitaka nianze sasa tiba mbadala ili nipumzike masuala ya kununua nunua madawa huku na huku. Kwa hiyo nilichofanya sasa, nikabidi nitulie, nitafute kwanza dawa za hospitali ili kwamba kwa sababu najua kinachowasumbua ni kitu gani. Kwa hiyo nikaenda nikatafuta, nikapata hii hapa Amprolium, hii hapa. Alafu nikatafuta na hii hapa Oxvet 50%. Hii inaitwa Oxvet 50%. Niliwahi kuongea hapa kuna dawa zinachanganywa, kuna dawa huwa hazichanganywi. Kwa hiyo nilivyoenda dukani pia nienda kupata maelekezo kuhusiana na hizi dawa. Je, naweza nikazichanganya? Na nikaambiwa hizi dawa tunaweza tukazichanganya. Wakati huku juzi nilikuwa nimeanza kuwapa Ganadex hawa jamaa. Sasa kwa sababu nilikuwa nimeanza kuwapa Ganadex na natakiwa nikabiliane na hii coccidiosis, nataka niue kabisa magonjwa. Nikasema nitafanyaje? Nitakaa nasubiri kwa sababu wakimaliza hiyo Ganadex maana yake lazima wapumzike, alafu baadaye ndio uanzishie hizi. Kwa sababu yule aliniambia zinaruhusiwa kuchanganya hizi mbili. Nimesema muwe mnajiongeza. Huwa tunaruhusiwa kuchanganya hizi mbili. Nilichofanya sasa, ile session ya kwanza ya asubuhi Ganadex, kwa sababu nilianza toka juzi. Kwa hiyo jana asubuhi niliwapa Ganadex kama kawaida. Maji walivyomaliza mpaka saa 6 kama ameisha, wanahitaji maji mengine, nikawapa maji plain. Jioni usiku nikawachanganyia hizi mbili. Kwa hiyo leo Ganadex leo ni siku ya tatu, hizi hapa leo ni siku ya pili kwa sababu nilianza jana. Kwa hiyo leo asubuhi wamekunywa Ganadex, jioni hii ndo nimetoka kuwachanganyia hizi. Haya maji watakunywa usiku kucha mpaka kesho. Sasa nawapa kipimo gani? Umekiona hiki kijiko? Hiki kijiko cha chakula hiki. Kwa hiyo aliniambia kijiko hiki kimoja naweka kwenye lita 10. Kwa hiyo kama ni lita 20 unaweka vijiko viwili kila dawa hapa. Hii hapa utapima vijiko hivi viwili top mpaka juu. Alafu na hii hapa pia utapima vijiko hivi viwili top mpaka juu kwa lita 20 20. Maana yake nitakuwa na vijiko vinne hapa kwa dawa mbili kwa lita 20. Kwa hiyo nimechanganya, nimewawekea saizi ndo hao wanakunywa. Na nimewawekea chakula ili spidi ya maji ile iende kwa spidi. Wakila lazima session ya chakula, session ya jioni wakila lazima watakuwa na kiu. Kwa hiyo nimewawekea chakula na maji. Mchana hapo walimaliza maji nikawachunia chunia kimtindo hivi ili watengeneze ile kiu. Kwa hiyo sasa najua wanafakamia yale maji. Niliwaangalia jana. Maana asubuhi walipata Ganadex, alafu jioni nikawapa hii. Usiku nikawaangalia nikaona wako vizuri. Asubuhi nikaangalia nikatoka nikaja nikawakagua nikaona wanaendelea vizuri, hamna ambaye ana shida. Okay, nikasema kumbe inawezekana tu. Kwa hiyo nimechanganya hii hapa. Inaitwa Oxvet, alafu nimechanganya na hii hapa Amprolium. Niliwahi kusema unaponunua dawa kama hizi, angalia nembo. Dawa zinazotoka Holland ni dawa nzuri sana na zinafanya kazi vizuri sana. Usinunue tu bora dawa umenunua. Unajua tena na feki pia zipo. Kwa hiyo mimi nitaka tu nije nikwambie kwamba unaweza ukachanganya Amprolium na Oxvet 50% katika kuwatibu kuku wako. Kwa nini nimeamua kuwapa asubuhi Ganadex alafu jioni nawapa nyingine? Nataka niachane na dawa za dukani. Sasa nianze na majani ili nipumzike kununua nunua dawa za dukani. Nina malovela yangu yamejaa pale, nina maparachichi yangu haya hapa, nina mapera pale, kwa hiyo nina mapapai, kwa hiyo nina mimea mingi sana hapa ambayo natakiwa niwape hawa jamaa. Alafu nitamtafuta kijana anichumie sunga huko aniletee hata kwa kumlipa, ili kwamba kuku wangu waweze kustawi vizuri. Sawa? Ni hilo tu nataka niwaambie kwa leo. Kwa hiyo kumbuka Oxvet hii hapa imeandikwa hapa Oxvet na Amprolium, you can mix it together. 2 spoon, 2 spoon in 20 liters of water. 2 spoon, 2 spoon in 20 liters of water. You understand? Love you. Bye.